Kama mpaka sasa hujajua kwamba kwa nini watu wanakufanyia chuki, kwa nini watu wanakuzushia mambo ya uongo, kwa nini watu wanakuzunguka kwenda kuzungumza maneno ya mabaya kwa watu wengine, watu wako karibu. Kama mpaka dakika hii hujajua ni kwa nini wanafanya hivyo, basi unachelewa sana. Nataka nikufahamishe leo, wanafanya hivyo kwa sababu kuna kitu ambacho umewazidi. Yaani kuna ambacho wewe umewazidi. Sasa wamejaribu kukutungunyua, wamejaribu kukurushia makombora, wamekurushia mawe, lakini utingishiki. Wamejaribu kufanyia kila aina namna, tena piga goti, mshukuru Mwenyezi Mungu, wamekushindwa. Sasa wanachoamua kutumia njia nyingine ni kwenda kukuzungumzia mabaya kwa watu wanaokukubali, kwa watu waliokuamini, kwa watu ambao wanakuelewa wewe. Lakini ashukuriwe Mwenyezi Mungu, yani wanapofanya mabaya juu yako, wanakupakazia mabaya, ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anazidi kukunawirisha, anazidi kukuweka mbele kama tai. Anashangaa ndugu yangu unaanguka, uanguke. Wanashangaa ndugu yangu unaathirika, wala uathiriki, unazidi kushaini, unazidi kupendeza. Ila wao sasa wanaokufanyia hayo mabaya wanapauka kama unga wa dengu. Yani wanapauka, wanakomaa kama vile wamepewa tenda ya kuchamba na stili waya. Yani wanakomaa, wanakomaa kama vile wamenyeshwa jiki. Lakini wewe unazidi kushaini, unazidi kupendeza. Huyo ndo Mwenyezi Mungu tunayemzungumza sisi sasa.